Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, na kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans. Taarifa ikieleza ya kwamba nyota Yanga warejea, picha limeanza upya. Nyota Yanga warejea, picha limeanza upya, ambapo kazi imeanza Jangwani, unaambiwa baada ya mastaa wote wa vinara wa ligi kuu bara Yanga kuitwa kambini kwa siku ya jana ili kuanza upya kujiandaa na mechi zao la pili na raundi ya 4 ya kombe la shirikisho. Hapa nazungumzia yale mashindano ya Federation Cup. Unaambiwa kwamba Naoza Lamine Moro aliyekuwa kwao Ghana amekuwa nyota wa kwanza wa kigeni aliyekuwa na ruksa kuweza kurejea haraka pamoja na sajili mpya ndani ya kikosi hicho. Hapa namzungumzia yule kijana au beki hatari kutoka katika klabu ya Mtibwa Sugar ambapo aliweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans kunako dirisha hili dogo la usajili. Hapa namzungumzia Dickson Job. Yanga iliweza kuwapumzisha nyota wake kwa muda wa siku 10 tangu walipotoka kutoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi 2021 kwa kuwatungua watani wao. Hapa nazungumzia ile klabu ya Simba Sport Club kwa changamoto ya mikwaju ya penalti ambapo zilikuwa ni penalti 4-3 katika fainali iliyopigwa Januari 13 kunako uwanja wa Amani pale visiwani Zanzibar. Lakini kwa siku ya jana meneja wa Yanga Hafiz Saleh alisema kwamba nyota wote isipokuwa Michael Sarpong, Fiston Abdul Razaki na wale waliopo na timu ya taifa ya Tanzania. Hapa naizungumzia Taifa Stars inayoshiriki mashindano ya Chani kwa msimu wa 2021. Yanga ndio vinara wa ligi kuu bara kwa sasa ikiwa na alama 44 baada ya mechi 18 na ndio timu pekee ambayo mchezo mpaka sasa kwa msimu huu, na kocha Cedric Kaze amepania kuendeleza moto wake kwa kutaka vijana wote kambini ambapo waliweza kuingia kwa siku ile ya jana. Kwa taarifa inasema kwamba ni wachezaji watatu tu ndio waliokuwa wameomba ruksa: Lamine ambaye ameshawasili mapema, kipa Faruk Shikalo ambapo aliingia jana usiku, pamoja na nyota hapa namzungumzia Michael Sarpong ambaye muda wowote naye ataungana na wenzake, alisema Hafiz Saleh, na kuongeza juu ya ujio wa striker mpya walimsajili dirisha dogo, naye atawahi kambini hiyo, kwani swala lake likuwa kwa viongozi wa juu wa klabu yake. Nadhani atawahi mazoezini kama walivyopanga, hivyo tusubiri kwa siku ya leo watakapokusanyika kambini ndio tutajua, kwani bahati nzuri asilimia kubwa ya wachezaji walisalia nchini ukiondoa waliopo chani na hao watatu wa kigeni niliyowataja, alisema meneja huyo wa klabu ya Young Africans. Nyota wa Yanga waliopo Kameruni kwenye mashindano ya Chani ni pamoja na Mbi Farid Musa, Deus Kaseke, Bakari Nondo Mwamnyeto, Faisal Fei Toto pamoja na Yasini Mustafa, huku ligi kuu inatarajiwa kuendelea tena Februari 13 baada ya kusimamishwa kwa muda kupisha fainali hizo za Chani na Kombe la Mapinduzi 2021, japo michezo ya viporo vya timu za Simba na Namungo zitaanza kuchezwa kuanzia Februari 4. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo.